Asubuhi katika mji wa Kisumu, ngome ya kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga. Wakazi wa eneo hili wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Kisumu Mathews Owili na wawakilishi wa bunge la kaunti waliitika mwito wa amiri wao. Waliandaa maandamano ya amani kutoka eneo la Kondele hadi katikati mwa jiji la Kisumu. Baadhi yao walilalamikia vikali hali ngumu ya maisha, huku wakielekeza kidole cha lawama kwa Rais William Ruto.
Maisha ni ngumu. Kitu kama ni 30 bob, sasa hii tunanunua kitu ya 30 bob tunanunua 40.
Polisi wa kupambana na ghasia walishika doria katika barabara kuu ya kuelekea ikulu ndogo ya Kisumu. Juhudi za waandamanaji hao kupita katika barabara hiyo ziligonga mwamba.
Tunaomba tu, sisi tulisema mambo ya tear gas, mambo ya live bullets, rubber bullets, hiyo tuliwacha kitambo, watupatie nafasi. Mambo ya tear gas tuliondokea kitambo.
Hata hivyo, waandamanaji walielekea katika afisi za naibu kamishna wa kaunti ya Kisumu Hussein Alaso na kuwasilisha barua maalum.
Nataka nimpatie na aseme kuwa amepokea. Ndio hii.
Amjambo vijana, amjambo. Memorandum nimepokea. Ninaomba tafadhali tuweke amani, na kama ni maandamano tufanye kwa amani.
Viongozi hao wamesema maandamano ya leo ni mwanzo tu wa ngoma na wameahidi kuendelea nayo hadi tarehe 19 mwezi huu.
But I want to urge all the people of Kisumu that every single day, yes, we must get out there to demonstrate to the world that we stand with Raila Amolo Odinga.
Wakazi wa kaunti ya Kisumu, ngome ya kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga, wameapa kwamba liwe liwalo wataendelea na maandamano kuishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kupunguza gharama ya maisha. Baraka Karama, K24, Kisumu.